Kitu kimoja tujifunze katika mijadala, tujifunze kutofautisha kati ya maoni na ukweli. Katika siasa mara nyingi tunajadiliana maoni, sio ukweli. Inakuwa ukweli pale ambapo jambo lenyewe limetungiwa sheria, lipo katika katiba na kadhalika, lakini hapa tunazungumzia maoni. Kwa hiyo kama ni maoni, hakuna mtu mwenye hati miliki ya ukweli. Hapa tunazungumzia maoni na mtazamo. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, kuhusu kilichotokea leo, ile Mheshimiwa Rais ameenda kwenye kikao, kulikuwa na kikao cha baraza la vyama ambavyo vinawakilisha vyama mbalimbali. Chama kina hiari ya kuhudhuria kikao hicho au kutokuhudhuria, na kama umehudhuria ni sawa, kama hujahudhuria pia ni sawa. Yaani mtazamo wenu nyie katika chama chenu mmejiwekea misingi gani? Kwa hiyo ni ujinga wa kisiasa kudhani kwamba aliyehudhuria ni mjinga. Ni ujinga wa kisiasa vile vile kudhani kwamba ambaye hakuhudhuria ni mjinga. Haiendi hivyo. Hapa tunazungumzia maoni, ni mtazamo, na kila chama kina mtazamo wake, kina misingi yake. Kwa hiyo tuache kupeana lebo eti waliohudhuria wametumika au ambao hawajahudhuria wametumika. Hiyo sio sawa. Wenyewe kama mjahudhuria, ndivyo chama chenu mlivyoamua kwamba sisi kwa kuzingatia misingi yetu 1, 2, 3 tumeona hatuwezi kuhudhuria, ni sawa. Nyie mliohudhuria kwa kutumia misingi yenu, kwa kutumia principles zenu, mmesema sisi ni muhimu tuhudhurie, ni sahihi. Kwa hiyo Watanzania, jambo muhimu katika demokrasia ni kwamba tutakuwa na maoni tofauti, tutakuwa na mitazamo tofauti, tunaheshimiana katika utofauti huo. Changamoto ambayo naiona katika mijadala yetu na katika namna tunavyoendesha siasa zetu ni kikundi kimoja kujiona na akili dhidi ya kikundi kingine. Hiyo sio sawa. Katika siasa ni kwamba maoni yote yanakuwepo ni maoni yako, sio mazuri wala sio mabaya. Mtazamo ni mtazamo wako, sio mzuri wala sio mbaya. Kwa hiyo ningeshauri kabisa tuache kupeana lebo. Lakini jambo la tatu, kwa maoni yangu sasa, kwamba maoni yangu naona kwamba hatua ya leo ilikuwa ni hatua muhimu katika kujenga mwafaka, kubadilishana mawazo kuhusu jinsi siasa zetu ilivyo, tunavyoendesha mambo yetu ya kisiasa, namna ya kuimarisha siasa zetu. Kwa hiyo nilikuwa ni jambo muhimu, na Mheshimiwa Rais ametoa hotuba. Kwa maoni yangu, hotuba yake imekuwa ni hotuba nzuri sana, imekuwa ni hotuba pana, which was well intentioned. Nadhani hayo tukiyazingatia, tunaweza tukapiga hatua 1, 2, 3 mbele, na tunaamini tunapokwenda mbele tunatofautiana. Kuna wengine watashiriki leo, wengine kesho, wengine kesho kutwa. Muhimu ni kwamba vyama vyetu vyote viache kile tunaita katika psychology kiburi cha kujiona kwamba pengine mtu fulani ni muhimu kuliko wengine. Tuache kile tunaita katika psychology, kwa Kiingereza tunaita narcissism. Narcissism maana yake ni an exaggerated sense of self-importance. Yaani unadhani wewe ni muhimu sana, kumbe huna umuhimu wowote. Yaani wewe ni kama, yaani wewe ni just one of the entities katika nchi. Kuwepo kwako kutokuwepo peke yako hakuwezi kufanya nchi isiwepo. Hapana. Yaani sisi hapa tulipo wote ni muhimu, lakini wewe peke yako usipokuwepo nchi haisimami. Yaani mimi Kitila Mkumbo hapa nisipowepo katika nchi hii, nchi inaendelea kama kawaida. Hivyo hivyo katika taasisi, yaani chama kimoja kutokuwepo katika nchi hii, nchi inaendelea. Kwa hiyo ni muhimu tujione kwamba sisi tunatoa mchango, kila mtu anaweka mchango kake pale, ndio tunajenga nchi. Tuache tabia ya kudhani kwamba mimi ni muhimu, kwamba mimi bila mimi hamwezi kwenda. Hakuna. Kama hivi leo watu wengine hawajahudhuria kikao kimefanyika, watu watajadili, yatatolewa maazimio pale, yataendelea. Wewe uhudhurie usihudhurie, vitu havisimami. So we should stop this habit of having what we call an inflated sense of self-importance. You think you are too important. No, nobody is too important katika nchi. Everybody is important. Everybody has a contribution. Whether uwepo, usiwepo, nchi inasonga mbele. Otherwise, mimi nipongeze kwa jambo hili ambalo limetokea leo. Ni jambo muhimu na nadhani kwamba ni hatua muhimu katika kupiga hatua katika mambo yetu ya kidemokrasia.
Mungu awabariki.
Asante. Sasa tulikuwa tunaelekea, niseme tu mkiona natumia neno kujipendekeza, ni neno ambalo limetumika leo kwenye kikao hicho, sio neno ambalo nimelitumia kihuni tu, limetumika kuwarushia watu wa upande wa ACT. Mheshimiwa Zitto akasema, Mheshimiwa TUNDULISSU akisema walioenda kwenye kikao hicho wamejipendekeza. That's why mimi na flow humo humo kwenye nilikuwa nataka nimpe Mtobi hapa, lakini kwa bahati mbaya simuoni.
Ngoja nani, naomba moderator, naomba nijibu hilo. Hiyo pia ni maoni ya TUNDULISSU. Yanaweza kuwa ni maoni ya kijinga, lakini maoni yake inawezekana tusikubaliane naye, lakini mtazamo wake. Kwa hivyo na yeye anaruhusiwa kutoa mtazamo wa namna hiyo kwamba ni kujipendekeza, na yeye ambaye hakuhudhuria amejipendekeza kwa nani? Kwa hiyo na yeye tuone kwamba kuna mtu amemtuma asihudhurie, kwa hiyo na yeye amejipendekeza upande fulani. Kwa hiyo hilo ni maoni yake, lakini nachosema ni kwamba tuheshimiane. Hata hizi lugha ambazo tunazitumia kwamba kwa sababu kwa angeenda yeye naye angekuwa amejipendekeza, kwamba kwa sababu hajaenda yeye basi wale ndio wamejipendekeza. Huo nao katika psychology tunasema ni ujinga wa kawaida wa kisiasa.
Haya, sasa twende turudi huku wanachama wa Chadema sasa, wasije akasema oh, jamani mimi napendelea upande. Wamemaliza. Sasa nimkaribishe, kuna mwanachama mmoja simuoni. Haya, Komba hayuko. Komba hayupo. Sasa Kombo, nimekupa nafasi Komba. Sasa wewe Komba unaotoka una nani? Haya, Komba sasa. Wameongea hapa watu wa vyama mbalimbali. Na wewe jibu hoja.
Kaka Usalama, Usalama, hapo kinatoa hili hapo wape nafasi na Chadema pia kina Andrew.
Komando, Komando, sijui.
Ah, tunaenda kwa utaratibu.
Kaka Usalama, ilikuwa ni zamu yangu nafikiri.
Mimi jamani, mimi nasikia ninavyoendesha huu mjadala ni very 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 hot. Nakuwa naenda na uzuri mimi nawafahamu watu kidogo kidogo na wajua jua kwamba huyu nikimpa chance hii najua atapiga huku. Sasa mimi sitaki kuonyesha kwamba nataka tupate maoni tofauti tofauti. Watu wengi mimi tunashinda humu Clubhouse tunafahamiana. Kwa hiyo nafahamu kabisa nikimpa fulani hapa nitaonekana ninapendelea, na mimi leo sitaki kuonekana ninapendelea. Kwa hiyo tuwape na watu wa upande wa pili wanaongea kama tulivyompa watu wote. Sasa nikikupa chance make sure una declare interest, kwa sababu bahati nzuri Mtobe amekuja. Na mimi waga sipendi hapa hii club ionekane ni club ya chama fulani. Nimewapa ACT tayari, nimewapa watu wa CCM tayari. Sasa wajibu hoja na Bwana Mtobi, kulikuwa kuna watu wanalalamika kwamba mnawashusha. Sasa hebu wajibu afu jibu na topic nzima ya leo ilivyoenda na kwa nini nyinyi mnapinga swala la bwana nani kushiriki kikao cha leo na rais Bwana Zitto. Lakini hoja ya kuwashusha watu wakiwa na mawazo tofauti na nyinyi imeletwa hapa na Matojo, lakini pia na Abdu Nondo. Karibu Mtobi ujibu hoja hiyo.
Asante sana. Kaka Usalama bwana, mi kwanza ndio nashukuru, ndio mara ya kwanza kuwa kwenye hii room na of course kuchangia, nashukuru sana. La pili, room kati ya room nadhani ambazo hapa Clubhouse tunaziendesha kwa utaratibu mzuri sana, nadhani pamoja na room zenu pamoja na room za Chadema ambazo tunakuwa tuna moderate. Hakuna mtu anashushwa wakati akiongea, ni kama nilivyoingia hapa. Halo, unanipata?
Mimi nakupata sauti HD kabisa bila hata cheka.
Sasa ni kama nilivyoingia hapa mwanzo, nilivyoingia mpaka nikaona da, labda nitoke, sio room niko sijui kitu gani. Ni kila mtu kawasha mic, yuko on, anaendelea anaongea. Na nilichojifunza kumbe kuna baadhi ya wachangiaji hapa wamechukua huku wanaleta kwenye room ambazo zitakuwa serious. Room ya leo mfano tulikuwa na kiongozi mkuu wa chama cha ACT, tukawa na TUNDULISSU makamu mwenyekiti wa Chadema, tukawa na wajumbe wa kamati kuu, yani tulikuwa na heavyweight. Bahati mbaya sana rafiki yangu Nondo uvumilivu hana wa kusema asubiri, na yuko na Zitto Kabwe ambaye ni mtu ana subira sana. Zitto hata umpigeje kwenye club hawezi kuachia mic on. Bahati mbaya Abdul Nondo alikuwa anaachia mic on Kuanza kuongea bila ruksa ya moderator. Hiyo ndo what happens,
Taarifa, taarifa.
lakini hivi kama sasa unaona ange blink tu, ukiblink mic, Nondo nikufundishe mdogo wangu, ukiblink hivi anakuona pale moderator, then anakupa hizi si taarifa nini. Ni ujanja ambao sidhani kama unasaidia sana. So ndo maana nikawa nimemshusha mara mbili Nondo. Alikuwa hivi taarifa anakosea anakosea, no, aliongea kwanza, yeye nikamruhusu vizuri sana, na Nondo aliniambia anashambuliwa mwenyekiti wetu na nini kiongozi wa chama, nikamwambia nitamleta, na kweli Kalondosi kanisaidia mpaka nimemleta mimi na back channel za Zitto, kaja Zitto akaondoka, akaomba time, akaja.